Karibu msikilizaji popote pale ulipo kusikiliza kipindi cha ibada ya Jumapili katika usharika wa Moshi Mjini wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Ibada hii imeongozwa na Mchungaji Leons Shirima ambaye pia amehubiri. Karibu kusikiliza.
Wakati huu sasa tujiandae kusikia neno la Mungu tukiimba namba 300, fungu la kwanza na la pili tu. Kikundini mwa Yesu ninafurahishwa sana na mchungaji wangu mwema, anilinda kabisa, anilisha vizuri. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu ambalo tumepewa ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 20 mstari wa 28 hadi 31. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28 hadi wa 31. Nami nasoma katika jina la Bwana. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu, kipekee kwa ajili ya siku hii iliyopata kibali machoni pako. Umetuleta mahali hapa katika nyumba yako hii takatifu, ili Mungu tuje tukuabudu wewe, ili Mungu tukushukuru wewe, ili Mungu tulete haja za mioyo mbele zako na pia kusikia neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ulioandaa kwa ajili yetu. Tunakusihi Mungu wetu, tunapotafakari sasa, ukafanyike baraka maishani mwetu. Amen. Sharika tukae. Wapendwa washarika na watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya pili baada ya Pasaka inayoitwa Jumapili ya Mchungaji Mwema, na wazo kuu, Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Ndugu zangu wapendwa, katika Biblia kazi ya kuchunga mifugo ama kazi ya ufugaji ilikuwa mojawapo ya kazi za mwanzo. Kama mtakumbuka, Habili mtoto wa Adam na Eva alikuwa mfugaji, na kazi hii ya kuchunga haikuwa kazi nyepesi. Ilionekana kwanza ni ya chini sana na ni ngumu, kwa sababu wachungaji walikabiliana na joto, mvua, kuhamahama kwa kutafuta malisho, mahali pengine wanyama wakali wa porini. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi, na bila shaka ndivyo ilivyo hata leo kwa jamii za wafugaji, wale wanaofuga kwa kuchunga, si kazi nyepesi. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapewa neno hili kwamba Yesu Kristo ni mchungaji mwema, na tunapewa neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo.
Na somo letu la leo linaangukia katika sehemu kubwa ya hotuba ya Paulo ambayo alitoa kwa kanisa la Efeso, kwa viongozi wa Efeso, ambayo inaanzia mstari ule wa 17 inaendelea mpaka mstari wa 38. Katika hotuba hii Paulo anaagana na wazee wa kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso ni miongoni mwa makanisa aliyoyaanzisha Paulo. Roho Mtakatifu alimwezesha kulianzisha kanisa hili katika safari zake za uinjilisti. Paulo anatumia muda mwingi kung'oa mafundisho ya uongo na imani za kipagani na kupanda mafundisho sahihi, mafundisho ya kweli. Ukisoma kuanzia mstari wa 18 na 21, Paulo anawashuhudia kwamba yeye alikuwa kiongozi wa mfano. Anajieleza alivyokuwa wazi kwao tangu siku ya kwanza alivyokanyaga Asia. Tena yeye alitembea katika haki na kweli, na wala hakuwa mtu wa njia mbili. Anaweka wazi kwamba nilikuwa mwazi mbele zenu. Na hili ndugu zangu si jambo jepesi. Ukitembea katika haki na kweli wakati wote huwezi kupata shida ya kuwaambia watu mambo yalivyo, maana hata wao pia wanakuwa mashahidi. Katika habari hii anajieleza kwamba alimtumikia Mungu kwa unyenyekevu tena na machozi. Anawatangazia na kuwafundisha watu neno kwa wazi, tena nyumba kwa nyumba. Alijitoa kutumika na hata kutumia mali zake kuwasaidia watu wengine. Muda wake wa kukaa Asia unaisha na sasa anaelekea Yerusalemu, na huko hajui kitakachompata, lakini tunaambiwa kwamba alikwisha kujulishwa na Roho Mtakatifu kwamba safari yake itakuwa ya mateso. Lakini pamoja na hayo haogopi mateso kwa sababu ya thamani ya kuumaliza mwendo wa huduma aliyopewa, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo hakuogopa mambo yatakayompata mbele. Pamoja na hayo, Paulo anaamua ama anaazimia kwenda. Ndugu zangu wapendwa, ukimwamini na kumtegemea Mungu huwezi kuogopa chochote. Ndiyo maana hata Yesu pamoja na kujua kifo chake cha msalaba kinamsubiri hakuogopa. Kwa Mkristo anayemtegemea Mungu, Mkristo anayemwamini Mungu hawezi kuogopa hatari yoyote, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Na hata wale ambao wanamtegemea Mungu hata katika kipindi hiki cha COVID-19 hatuwezi kuogopa, maana Mungu atatupigania, Mungu atatutetea, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Mtu mmoja akasema kwenye mitandao hii ya kijamii kwamba ni heri kufa kwa korona ukiwa unamwabudu Mungu kuliko kufa kwa korona ukiwa umejifungia ndani. Ni maoni kwenye mitandao. Maana yake hata katika janga hili bado tuendelee kujiweka mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, katika mistari hii tuliyosoma leo, Mtume Paulo anazungumza na viongozi wa kanisa la Efeso akiwaambia, jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Maana yake tunza na linda nafsi yako juu ya hatari iliyopo mbele yako. Tunza imani yako, tunza uchaji wako, tunza aina ya maisha unayoishi. Maana yake ni nini? Wajibu wa kwanza wa Mkristo, wajibu wa kwanza wa mtu wa Mungu ni kutunza uhusiano wake na Mungu. Ukishindwa wajibu huo, Hata huduma yako ni bure, hata imani yako ni bure. Kujitunza, kuna maisha binafsi, kujitawala, kuwa mtu wa hekima, kuwa mpenda amani, kuwa mpole, mvumilivu, mtu muwazi na mwenye tabia njema. Na haya yote Paulo anayataja katika nyaraka zake. Ukiwa nyumbani, mtu anayejitoa kwa familia. Na hapa anasema katika nyaraka zake, asiyewapenda na kuwatunza watu wa nyumbani kwake, huyo mtu ni mbaya kuliko asiyeamini. Katika jamii, kuwa mkarimu kwa wageni, asiye na upendeleo, asiyelaumika, asiye na sifa mbaya. Na hata katika maisha ya kiroho ni pamoja kuwa na mtu mwenye na uwezo wa kufundisha na kulipenda neno la Mungu, mtu wa utaratibu, wakili wa muda, mtu mwenye imani thabiti kwa Mungu wake. Paulo anasema jitunzeni nafsi zenu. Pamoja na kujitunza nafsi, anasema na lile kundi lote nalo pia litunze lile kundi lote. Kundi la kondoo maana yake ni kanisa. Na kanisa inaweza kuwa ni kule nyumbani kwako, katika familia, katika mazingira unamoishi, katika kazi yako, eneo ambalo umepewa kama kiongozi. Tumeambiwa tutunze lile kundi lote. Kutunza kundi lote na sio vipande vipande ama kuligawa. Na kutunza ni kwa mfano wa Paulo na Yesu mwenyewe. Yeye alifundisha, aliwahubiria watu, aliwaelekeza, aliwaonya, aliwalinda dhidi ya maadui, mafundisho ya uongo. Tena anasema alionya kwa machozi. Ndugu zangu wapendwa, ili mwangalizi aweze kutekeleza wajibu huo, ni lazima awafahamu kondoo wake vizuri na pia kondoo wamfahamu. Lakini pia katika hili Paulo anasema miongoni mwenu wataibuka walimu wa uongo. Kwa kazi ya kuchunga na kutunza ina changamoto zake. Watatokea walimu wa uongo. Kiongozi analinda kondoo toka maadui wa nje na maadui wa ndani. Na hapa ameweka wazi kwamba wako maadui wa nje, lakini pia wako maadui wa ndani. Leo wengi wamedanganywa na kupotoshwa na mafundisho ya uongo. Kwa hiyo ni wajibu wako kama Mkristo, kama kiongozi, kama mtumishi kuwarejesha katika mafundisho ya kweli. Kiongozi ili awalinde, alishe na kuchunga, lazima mwenyewe awe pia ameshiba neno la Mungu. Ndugu zangu, katika habari hii tunaambiwa ya kwamba kila mmoja wetu ni mchungaji mahali alipo. Tuondoe ile dhana kwamba labda linaongea na viongozi tu, labda maaskofu, labda wachungaji, labda wazee wa kanisa. Kila mmoja ni kiongozi, ni mchungaji pale alipo. Na sisi kanisa la Kiluteri tunasema ukuhani kwa wote waaminio. Kwa kila mtu ana kundi ambalo liko chini yake. Yaweza ikawa ni katika familia, ni katika jumuiya, ni katika mtaa, ni kule kazini, kanisani, serikalini na mahali popote. Jambo la kujitunza na kuwa kielelezo ni wajibu wa kila mmoja wetu, tukifuata vizuri mfano wa Yesu Kristo aliye mchungaji wetu mwema, ambaye anajitoa kuwahudumia, kuwalinda na anakesha kwa ajili yetu. Ndivyo nasi pia tunapaswa kuwa. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili ya Yohana mlango ule wa 10, Yesu Kristo anajitambulisha kwamba yeye ni mchungaji mwema.
Na ndivyo tulivyosoma pia hata katika aya ya siku kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema yuko tayari hata kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini pia Mungu mwenyewe anajitambulisha kama mchungaji, na ndivyo tulivyosoma katika Zaburi ile 23. Bwana anasema mimi ni mchungaji mwema. Bwana ni mchungaji wangu. Mwimba Zaburi anasema tukiwa naye hatutapungukiwa na kitu, hatutaogopa hata mabaya yakitupata, hatutaogopa. Hata wakati huu ambapo tuko katika taharuki ya virusi vya korona, hatutaogopa kwa sababu gongo lake na fimbo yake vinatufariji. Wakati wote kuendelea kumtegemea Mungu, kuendelea kumtumainia, kuendelea kumsihi na kumshukuru kwamba hata sasa hivi Mungu ametupigania, yuko pamoja na sisi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hata ametupa nafasi hii ya kufika katika nyumba yake kumwomba. Ni kwa neema yake. Wengine hawajapata nafasi hiyo, wengine kwa kuogopa, wengine mazingira yamewanyima, lakini Mungu ameturuhusu. Lakini pia ameendelea kutulinda. Hata wale waliotutabiria mambo mabaya makubwa, bado tunamwona Mungu akiwa pamoja na sisi. Jambo la msingi, kama tunavyohimizwa, tuendelee kumwomba yeye, tuendelee kumtegemea yeye, tuendelee kumtumaini yeye, na yeye hatatuacha. Katika nyaraka za Paulo anasema, basi Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, yeye ataendelea kutupigania na anaendelea kutuhimiza kwamba sisi tulio wa kundi lake tuendelee kulichunga kundi la Mungu. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Ni wajibu ambao tunapewa kila mmoja wetu aliye Mkristo, kila anayemwamini Mungu wetu. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Katika maazimio ya halmashauri kuu, katika azimio namba 27 linasema Wakristo watakaoshindwa kuhudhuria ibadani kwa sababu ya ugonjwa au wengine kujawa na hofu ya kuambukizwa kwenye mikusanyiko, wanaweza kutoa sadaka zao kwa wazee wa usharika au kwa njia ya mtandao kama vile M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika, kwenye simu iliyosajiliwa kwa jina la usharika. Sasa basi, kwa kutimiza haya, tumeendelea kutumia redio Sauti ya Injili na redio Kicheko kuwafikia wale wote walioshindwa kufika katika ibada kwa kila Jumapili. Kwa wale ambao hawatafika ibadani kwa sababu zilizotajwa hapo juu au nyinginezo, na watapenda kumtolea Mungu sadaka zao, watafanya hivyo kwa kupitia mitandao yao ya simu za mkononi. Katika mitandao hiyo, lipa kwa simu yako kama ifuatavyo, au unaweza kulipa kwa simu yako kama ifuatavyo. Kwa watumiaji wa Vodacom M-Pesa, watapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kwa watumiaji wa Tigo, kwa maana ya Tigo Pesa, watapiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Watumiaji wa Halotel, kwa maana ya Halopesa, watapiga nyota 150 nyota 88 alama ya reli. Watumiaji wa Airtel, kwa maana ya Airtel Money, watapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Na kwa watumiaji wa Ezy Pesa kwa maana ya Zantel watapiga nyota 150 nyota 02 alama ya reli. Hizi namba utalipa kwa KKKT Moshi Mjini ambayo lipa namba ni 58 38 230. Nairudia tena namba hiyo. Utalipa kwenye lipa namba ya 58 38 230. Na namba hii pia tunaweza tukaipata ofisini wakati wowote, itapatikana. Na hata kwa wazee wa usharika pia wanaweza kutuipatia. Ukishalipa muamala huu ukikamilika kwenye simu ya usharika utaonyesha kiasi ulichopeleka, namba ya simu uliyotumia na jina la mtu au jina la msharika yule aliyetuma sadaka hiyo. Hivyo basi ofisi ya usharika itawasiliana na wewe kwa kukupigia simu kupitia namba ile uliyotuma nayo hiyo pesa, kwa maana ya sadaka yako, ili kujua kiasi hicho ulichopeleka kinaingia kwenye fungu gani, kama ni ahadi, ni shukrani, ni mchango wa smuko, ni mchango wa kinanda au sadaka yoyote ambayo umeidhamiria, iwe ni fungu la 10 au shukrani ya pekee. Utatueleza usharikani na tutaiweka kwenye kumbukumbu za kiusharika.
Msikilizaji, hiyo ilikuwa ni ibada ya Jumapili katika usharika wa Moshi Mjini wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Ibada hii imeongozwa na Mchungaji Leons Shirima ambaye pia amehubiri.